Karibu tena ndugu mtazamaji wa msikilizaji wa DRC News TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa ya habari zetu za siku ya leo. Leo ni Jumatano tarehe 24 mwezi Julai ama mwezi wa 7 mwaka 2025. Pale ambapo nakwenda kurudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Na hilo ni jeshi la Kongo ambalo limejulikana kwa jina la FARDC, likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo, lakini pia na kikosi cha wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi la nchi hiyo kupigana na kundi hili la waasi wa M23 ambalo kwa upande mwingine limekwisha kujiunga na kundi la Twirwaneho sana sana kutoka kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Na bila kuponda muda, nataka moja kwa moja turudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukitazama jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mbaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Hapo jana katika eneo la Masisi kumeripotiwa mapigano mengine makali sana kati ya pande zote mbili, pale ambapo kundi hilo wapiganaji wa M23 waliweza kukamata sehemu zingine ambazo zilikuwa mikononi mwa wazalendo na jeshi la Kongo. Sana sana ni sehemu ambayo imejulikana kama Ruki, sehemu ambayo imejulikana kama Rutobotobo, sehemu ambayo imejulikana kama Okwe na sehemu ambayo imejulikana kama Nyakigano. Pale ambapo kwanza masaa za asubuhi na mapema hapo jana kumesikika mlio wa marisasi mengi sana, silaha kubwa na ndogo, mabomu na makombora vilikuwa ni vingi sehemu nyingi tofauti katika vijiji hivi ambavyo tumevitaja. Jambo ambalo lilikuja kusababisha kundi hilo wapiganaji wa M23 kukamata baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa mbeleni mikononi mwa wazalendo pamoja na serikali ya Kongo ama na jeshi la Kongo, ikiwemo santre hii ya Ruki, pale ambapo hapo jana inasemekana kuwa santre hii ya Ruki iliweza kuingia mikononi mwa kundi hilo wapiganaji wa M23 pamoja na sehemu zingine ambazo zinapatikana karibu na senta hii. Hapa ni katika eneo la Masisi pale ambapo mapigano haya makali yaliweza kuripotiwa hapo jana, kwanza masaa za asubuhi ikielekea mchana, mambo ilikuwa ni moto bila moshi kati ya pande zote mbili. Na sio hapa peke yake, ni mtazamaji wa msikilizaji, karibu na sehemu ambayo imejulikana kama Mianja pia kumeripotiwa mapigano makali sana. Mianja inapatikana mikononi mwa kundi hilo wapiganaji wa M23, lakini aux alentours de ce village kumeripotiwa mapigano makali sana, mlio wa marisasi mengi ya silaha na kubwa na ndogo viliweza kusikika karibu na kijiji hiki. Mapigano mengine makali, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, yanaendelea kuripotiwa katika grupema Bukombo, katika grupema Mbinza na Bambo, pale ambapo FDLR, kundi la FDLR wakiendelea kuambatana na Mai Mai Nyatura ambayo inaongozwa kwa sasa na Dominique Ndaruhutse. Kwa sasa wanaendelea kuleta mapigano makali sana dhidi ya ngome za M23 ambazo zinapatikana katika magrupema haya tatu ambayo tuliweza kuyataja, ama sehemu hizi tatu, yaani ni Bambo, Bukombo na Mbinza, lakini pia hapo ni karibu na Kishishe kwenye misitu ambayo inapatikana katika sehemu hizi. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, ni lazima kila siku kusikike mlio wa mabomu na marisasi karibu na misitu hiyo, pale ambapo pia kundi hilo wapiganaji wa M23 wamedai kuwa hawataruhusu kamwe wapiganaji hawa kuendelea kuleta vurugu sehemu hizo. Waliweza kuanzisha operesheni za kuwaondoa hapo, lakini hawajafaulu kuwaondoa sehemu hizo, sababu ni sehemu ngumu sana. Hapo ni kwenye misitu ya kuelekea kwenye mpaka wa Kongo na nchi ya Uganda, pale ambapo mlio wa marisasi wa silaha kubwa na ndogo, mabomu na makombora vinaendelea kusikika kila siku, kila asubuhi, kila jioni. Hapa ni katika eneo la Rutshuru. Lakini mambo haya yanajiri baada ya operesheni kubwa ambayo iliweza kuibuka katikati mwa mji wa Goma. Sorry.
Mambo haya yote yanajiri baada ya mapigano makali ambayo yaliweza kuibuka kwa mara nyingine katikati mwa mji wa Goma. Hapo ni karibu na sehemu ambayo imejulikana kama SSLK, pale ambapo wazalendo pamoja na makundi mengine tofauti waliweza kushambulia mtaa huu na kuleta vurugu sana, pale ambapo kumefanyika operesheni ya muda ambayo sio mfupi, na jambo hili liliweza kushtua kundi hilo wapiganaji wa M23 kuona kumbe katikati mwa mji wa Goma bado kuna wapiganaji ambao wanaweza kuvamia mji wa Goma na kuleta vurugu ama na kukamata sehemu zingine ambazo zinapatikana mikononi mwao. Lakini waliweza kufanya operesheni kubwa sana ambayo iliweza kusababisha wapiganaji hawa waweze kukimbia na kurudi nyuma kabisa nje ya mji wa Goma, lakini hawajaenda mbali sana. Jambo ambalo linaendelea kuonyeshana kuwa bado vurugu zaendelea kuwa nyingi katikati mwa mji wa Goma na pembezoni mwa mji huu wa Goma. Tunapoendelea na habari zetu, ni mtazamaji wa msikilizaji, nataka moja kwa moja tuelekee mkoa wa Kivu Kusini. Hapo ni kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga, Plaine de la Ruzizi, na sehemu ambayo imejulikana kama Mboko. Nataka tuanzie hapa. Sehemu ambayo imejulikana kama Mboko hapa ni katika eneo la Fizi, lakini kwenye milima mifupi nafikiria eneo la Fizi ukielekea kwenye Lake Tanganyika, pale ambapo hapo jana kuliweza kupanda wanajeshi wengi wengi sana kutoka nchini Burundi pamoja na jeshi la FARDC wakielekea kwenye milima mirefu ya eneo la Fizi, hapo ni mjini Minembwe, pale ambapo inasemekana kuwa this time round wanakwenda kuleta operesheni kubwa sana tena zaidi ambayo itakuwa na lengo la kukamata sasa mji wa Minembwe. Hata kama amejaribu kwa mara nyingi sana, lakini ndugu mtazamaji wa msikilizaji, bado njama za kukamata sehemu hizo zaendelea kupangwa kwa upande wa serikali ya Kongo, yaani ni FARDC, Wazalendo pamoja na Force Nationale de Defense Burundaise. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, hapo jana sasa ramforo kubwa sana iliweza kupanda kwa wingi wingi sana, maelfu ya wanajeshi wengi wakielekea sehemu hizo. Tunaendelea kufuatilia habari hizo, takuja kuwaletea habari kamili za wanajeshi hao ambao waliweza kuelekea huko baada ya kujua pale ambapo wamefikia. Lakini habari za kweli tena za kuaminika ni kuwa waliweza kuonekana wakiwa wengi sana na kupanda wakielekea sehemu hizo. Mjini Minembwe kwa sasa ni salama na amani, hakuna mapigano yote yameripotiwa kuanza mwanzoni mwa wiki hii. Aux alentours de cette ville, yaani sana sana ni Rugezi na Mikenge, Kakenge, Point Zero, Bilalo Mbili huko pale ambapo kunaendelea kuripotiwa mapigano makali sana, lakini wengine wanaendelea kuinuka aksi ambayo imejulikana kama Lulenge ukielekea Kivumu na Kawela, pale ambapo sasa, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, ni muda wa siku kadhaa bila mashambulizi yoyote kuvamia aksi hizo zote. Kunaendelea kuripotiwa utulivu na usalama, lakini bado maandalizi ya operesheni kubwa yanaendelea kuripotiwa kwa pande zote mbili. Wakati ambapo serikali ya Kongo inaendelea kujikusanya na kutuma wanajeshi wengi pamoja na vifaa vingi kwa upande wa Twirwaneho pamoja na M23 pia wanaendelea kuleta vifaa vingi sana karibu na pale ambapo kuna ngome za jeshi la Kongo. Hapo ni aux alentours de la ville de Minembwe, lakini pia Plaine de la Ruzizi. Sasa hivi tunazungumza Lubarika, Luvungi, Katogota na sehemu zingine tofauti, pande zote mbili wako ready. Kila ambacho kimebaki tu ni sifle ama ni kupiga firimbi tu na operesheni ziweze kuibuka kati ya pande zote mbili. Hapo ni baada ya mapigano makali ambayo yameripotiwa siku chache zilizopita kwenye milima ya Rurambo. Hapo ni Kaololo na sehemu zingine tofauti, pale ambapo mambo ilikuwa ni mbaya kabisa kabisa kati ya pande zote mbili. Lakini sana sana ni kwa upande wa serikali ya Kongo, pale ambapo aliweza kupoteza wapiganaji wengi wengi sana tena zaidi, jambo ambalo liliweza kuleta huzuni sana, ikiwemo jenerali ambaye amejulikana kwa jina la Revei ambaye aliweza kuacha maisha yake hapo, pale ambapo pia Rukumeta alikuwa ameacha maisha yake na jenerali mwingine ambaye amejulikana kwa jina la Bushombe ama Mushombe, sijui ni sikumbuki ni gani. Baada ya hapo, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, kumeweza kuripotiwa utulivu kati ya pande zote mbili. Hakuna mapigano yoyote ambayo yameripotiwa kwa siku mbili zilizopita baada ya operesheni kubwa ambayo imefanyika kwenye milima hiyo. Mjini Uvira vurugu yaendelea kuwa mbaya sana pale ambapo gavana wa mkoa wa Kivu Kusini ambaye ana ofisi yake kubwa kwa sasa mjini Uvira anaendelea kuwindwa na wazalendo akidai kuwa anaendelea kupanga njama za kupeana mji wa Uvira mikononi mwa kundi Hilo wapiganaji wa M23 kupitia njia nyingi tofauti. Kuna wale ambao wanasema kuwa kuna njia ambayo inaendelea kwa sasa ya kusajili wazalendo wote. Wengine wanasema kuwa kuna chakula ambayo inaletwa huko. Wazalendo wakiendelea kudai kuwa chakula hiyo hawaoni chakula ikiwa ni njia nzuri, ama wakioni chakula hiyo ni chakula kusaidia raia, wanasema kuwa wako na chakula ya kutosha. Chakula hiyo ni siasa ya kuleta vifaa vya Rwanda ili kukamata mji wa Uvira. Sasa hapo juzi na jana, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, aliweza kuepuka mtego wa wazalendo ambao walikuwa wamemtega ili waweze kumumaliza kabisa kiongozi huu, Gavana Jean-Jacques Purusi, ambaye ndiye anaongoza mkoa wa Kivu Kusini kuanza muhula huu ambao Felix Antoine Tshisekedi anaanza kuongoza kwa mara yake ya pili. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, mambo sasa yaendelea kuchemuka, kuchacha na kuwa mbaya zaidi kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti, ikiwemo sasa maandalizi haya makali ambayo yanaendelea kuripotiwa akse nyingi tofauti, lakini sana sana target kubwa ziko akse mbili peke yake. Target ya kwanza ni Kamanyola Uvira, Uvira Plaine de la Ruzizi. Mji wa Uvira ni target kubwa kwa M23 sababu utakuja kufungua njia ya kuelekea kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga na kukamata eneo la Fizi lote, eneo la Mwenga lote na eneo la Uvira lote. Hapo sasa mkoa wa Kivu Kusini utakuwa karibu wote kuingia mikononi mwa kundi hili la wapiganaji wa M23. Lakini pia unafungua njia ya kuelekea mjini Kalemie, hapo ni katika mkoa wa Tanganyika, pale ambapo tu ni ziwa Tanganyika ambayo inapatikana katikati ya mji wa Uvira na mji wa Kalemie. Aksi nyingine ya pili ambayo ni target kubwa kwa sasa ni aksi ambayo imejulikana kama Walikale. Walikale ni sehemu ambayo ilikuwa imekamatwa na kundi hilo wapiganaji wa M23 mjini Walikale, lakini wakakuja kurudi nyuma sababu ya usitishwaji mapigano kupitia makubaliano ambayo ameyafanya kati ya pande zote mbili. Lakini pia Walikale inafungua njia ya kuelekea Kindu, Kisangani na sehemu zingine tofauti, Tshopo na sehemu zingine tofauti, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, ili kukamata mashariki yote ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo inasemekana kuwa iwapo kwenye meza ya mazungumzo mambo hayatakwenda jinsi kundi hili la wapiganaji wa M23 wanataka, wataanza operesheni ya kukamata mashariki yote ya Kongo, sio mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini peke yake, watakamata este yote ya Kongo, mikoa mitano, yaani ni Kivu Kusini, Kivu Kaskazini, Tanganyika, kuna Maniema na kuna sasa nafikira ni Tshopo. Ni Tshopo, mji mkuu wa Kindu, pale ambapo sasa mkoa wa Ituri pia uko ndani, lakini unapatikana chini ya usalama wa jeshi la UPDF kutoka nchini Uganda. Ndio mtazamaji wa msikilizaji, acha nikuombe kama hujajiandikisha ama kusubscribe, sabone kwa Kifaransa kwa channel hii, bonyeza batoni hiyo nyekundu ili uendelee kutufuata kila siku asubuhi, mchana na jioni. Tuko hapa kwa ajili yako tukuletea yanayojiri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hata na bara lote la Afrika. Na kama mmejiandikisha ama umebonyeza button hiyo nyekundu, bonyeza alama hiyo ya kengele ili kila wakati tukiweka update zetu upate notification, upate ujumbe wa kujulisha kuwa kuna update mpya ambazo zimeingia kwenye channel yako na uweze kujua habari za kweli tena za.